Waislamu wanasema kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini ukiangalia vile wanavyodai ni jambo ambalo linaleta utata, haifahamiki vizuri ama haieleweki vizuri. Maana wengine wanasema kimetoka kutoka kwa Allah kikashuka kwa Muhammad. Ukisoma sehemu nyingine katika Qur'ani inasema imeshuka mpaka katika ukurasa uliohifadhiwa, ubao uliohifadhiwa inaitwa Lahu Mahfudh, kisha ikawa inashuka moja kwa moja kidogo kidogo ikija kwa Muhammad. Hizo ni kauli mbili ambazo ukiziangalia utapata kuna hitilafu katika hiyo. Ndio maana hata katika Uislamu wenyewe, hata katika mashehe wenyewe wanahitilafiana katika jambo hili, namna Qur'ani ilivyokuja. Mfano ni kwa muda mchache tu nataka tuangalie. Mfano, wanaposema imetoka kwa Mwenyezi Mungu ikiwa imekamilika, na mashehe ukiwauliza wanasema kwamba imeandikwa. Sasa tunakuwa na wasiwasi, tutaamini ya kushuka ama ya kuandikwa? Mfano, ukiangalia kuna kitabu kiko hapa, unajua hivi ndio vitabu ambao Waislamu hawavipendi. Hiki kitabu kinaitwa Maisha ya Nabii Muhammad ambacho kimeandikwa na Kadhi Sheikh Abdallah Saleh Farsy ambaye alikuwa kadhi mkuu hapa Kenya, na katika mambo yake ya kuzungumzia kuhusu namna Qur'ani ilivyoteremka anasema hivi katika ukurasa wa 8 katika kitabu hiki, katika ukurasa wa 8 anasema hivi mtu wa awali aliyejifundisha kusoma na kuandika katika mji wa Maka alikuwa Bwana Hab bin Umayya, babu yake Bwana Muawiya. Wakati mtume alipopata utume, walikuwako watu sita tu katika Maka waliokuwa wakijua kuandika. Wanne katika hao waliingia katika Uislamu wakawa ndio waandikaji wahi aya za Qur'ani. Naona Sheikh anasema watu hao wanne walioingia katika Uislamu ndio waliandika aya za Qur'ani. Lakini mashehe wengine wanasema iliteremka ikaja kwa Muhammad. Wengine wanasema ilikuja mpaka katika ubao uliohifadhiwa Lahu Mahfudhi. Sasa ni gani tunaamini? Shekhe huyu anasema, ambaye nilikuwa kadhi mkuu, kwamba wanne wao waliingia katika Uislamu wakawa ndio waandikaji wahi aya za Qur'ani. Watu hao walikuwa ni Saidi na Abubakari, huyu ni mwandishi wa kwanza wa Qur'ani, wa pili Saidi na Umar, wa tatu Saidi na Uthman, na wanne alikuwa anaitwa Saidi na Ali. Hawa ndio walioandika Qur'ani. Saidi na Abubakari wa kwanza, Saidi na Umar wa pili, Saidi na Uthman wa tatu na Saidi na Ali wa nne. Hawa ndio wameandika Qur'ani. Sasa kidogo Waislamu mtakaposema kwamba ilishuka ikaja katika ubao uliohifadhiwa Lahu Mahfudh, wengine kwamba imeteremka ikaja kwa Muhammad vile vile. Huyu anasema watu wanne waliandika aya za Qur'an. Sijui tutaamini lipi katika yale ambayo mmetueleza. Ni kitu ambacho nataka kidogo tufikirie. Tutaamini gani? Ubao uliohifadhiwa ama ilikuja direct kwa Muhammad ama kauli ya Sheikh Farisi kwamba watu wanne ndio waliandika Qur'an. Sasa katika hii uandikaji wa Qur'an, huyu Abubakari kuna kitu ambacho anasema ambacho nataka ukisikilize. Nasoma katika kitabu kinaitwa, na ni kitabu ambacho Waislamu hawakipendi sana na ni vyao, inaitwa Kitabul Mubin. Kitabu kinachobainisha, kimeandikwa na Ali Juma Mayunga. Ni Qur'ani hii, tarjuma ya Ali Juma Mayunga. Anapozungumzia katika ukurasa wa 49 anasema hivi: ukumbuke Abubakari ni mwandikaji wa Qur'ani. Abubakari ameandika Qur'ani. Sasa Abubakari anasema aje? Na hii utaipata vizuri kauli hii katika vitabu vingi. Kama Tarehe Tabari juzuu ya pili ukurasa wa 460 utapata habari hiyo. Na vingine Kazumul Umal utapata mambo kama hayo. Sasa anasema Abubakari mwandikaji wa Qur'ani. Waislamu ndio msikie hapa kuna balaa. Mwachana na Qur'ani, msome Biblia, achane na Qur'ani. Qur'ani si yenu. Sema Abubakari anasema hakika mimi ninaye shetani. Aya, hebu sikia. Abubakari anasema hakika mimi ninaye shetani unifika mara kwa mara, Basi wakati wowote atakaponifikia muniepuke. Swali Muislamu, utajuaje wakati Abubakari anaandika Suratul Bakara, dhalika likitabu la raiba fihi, kama hakuwa amevuviwa na shetani, utajuaje? Maana anasema yeye hakika anaye shetani. Sasa kuna swali liko hapa. Je, mbele ya Mwenyezi Mungu mtu kama huyu anashika nafasi gani mwenye tatizo hili la kuwa na shetani? Huyu bila shaka atakuwa ni kafiri, atakuwa ni mtu ambaye kidogo majinuni. Najua itakuwa kidogo, lakini ndio hivyo, tuvumiliane, tunatafuta mwafaka. Atakuwa ni majinuni huyu bwana, maana ana shetani ndiye ameandika Qur'ani. Sasa Qur'ani mtatusemaje ni ya Mwenyezi Mungu? Ndio sababu unaona kufikia sasa kuna utata. Ilishuka ukurasa uliohifadhiwa ama ilishuka direct kwa Muhammad katika pango la Hira ama imeandikwa? Maana hapa penye kuandikwa ndio sasa tena kuna shida. Abubakari anasema hakika na shetani, na anasema wakati wowote akimjia mumwepuke. Huyo ni Abubakari. Haya, kauli nyingine ukija useme kwamba kashushiwa Muhammad mwenyewe direct, tena kuna shida. Nasoma tu hii tu katika ukurasa wa 1422, ukurasa wa 1422. Na habari utaipata katika tafsiri ya Ibn Kathir juzuu ya 4 ukurasa wa 264 na tafsiri Maraghi juzuu ya 27 ukurasa wa 45. Inasema aje? Sasa tukisema kwamba maana Abubakari tumemalizana naye na shetani. Tukisema sasa Muhammad ndio akavuviwa, ndio akaletewa wahai, ameteremshiwa mwenyewe, hapa kuna shida. Shida gani? Inasema katika tukio la Gharaniq inasimuliwa kuwa Waislamu baada ya kuhamia Ethiopia kwa miezi miwili hivi, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameketi pamoja na maswahaba na baadhi ya makafiri. Hapo kuna shida. Mara Mwenyezi Mungu akamteremsha, hiyo ni allegation, ni dhana kwamba ni Mwenyezi Mungu, lakini tutajua ni Mwenyezi Mungu ama nani hapa chini. Ati mara Mwenyezi Mungu akamteremshia Suratul Najmi. Mtume akaisoma, alipofika aya tusajida, alipofika aya, je, mmemwona Lata, Uza na Manata mwingine watatu? Shetani akamnongonezea matamko fulani. Pale juu tumeambiwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Lakini hapa kwenye sikio shetani. Sasa hapa huyu Mungu na shetani inawezekana ikawa ni kitu kimoja. Yaani bredi na mkate inawezekana ni kitu kimoja. Maana juu Mungu, hapa chini shetani. Akamnongonezea matamko fulani, akayasema. Nani huyu akayasema? Muhammad. Akifikiri ni sehemu ya wahi, nayo ni hao ni waungu watukufu, yaani nani? Lata, Uza na Manata, na kwamba maombezi yao bila shaka yanatarajiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusoma aya mpaka alipofikia aya tusajida, akasujudu. Swali, anasujudu kwa matamko ya nani? Ya shetani. Mtume aliposujudu, Waislamu nao wakasujudu pamoja naye kwa matamko ya nani? Ya shetani. Makafiri walipoona kuwa mtume amewasifu masanamu yao kwa sifa ya uungu, nao wakaporomoka wakasujudu pamoja na Waislamu. Kwa hivyo Abubakari ana shetani, mwandishi wa Qur'an. Muhammad wahai analetewa na shetani mpaka anasujudu kwa matamko ya shetani. Waislamu nao wanasujudu kwa matamko ya shetani. Kitu nataka tusaidiane kwenye comment, najua mtakuja pale. Hii Qur'ani hii imetoka kwa Mungu ama imetoka kwa shetani? Kwenye comment naomba tujadiliane hiyo na tuwekane sawa. Maana ukisoma sehemu nyingine utasikia kul man kana aduwa li Jibril, aliyekuwa ni adui wa Jibril ndiye ameteremsha Qur'ani. Sasa hii Qur'ani ambao Waislamu natulazimishia tuiamini imeteremshwa na Mungu ama ni shetani? Kazi kwako, tupatane kwa comment tuweze kuelimishana zaidi. Tupatane sehemu inayokuja.